Spika, kijana huyu alikuwa ni kijana mdogo sana, miaka 29, kijana ambaye alikuwa anaenda kupewa madaraka ya kuwa meja kwa kazi nzuri ambaye amekuwa akifanya. Na huyu kijana ndio kijana wa kwanza katika familia changa ambaye inatoka maeneo haya. Lakini kitu cha muhimu, Mheshimiwa Spika, ni kuweka tahadhari kama sheria zetu zilivyo. Watu wa social media, mambo ya kutangaza vifo kabla haijafikia familia kupitia njia nzuri, nafikiria ni kitu ambaye tulikuwa tumepitisha sheria, na katika social media ambaye watu wengi wanaanza kupitisha ujumbe, familia inapata ujumbe kabla ile official kutoka katika zile sehemu inafaa kutoka, ni kitu cha muhimu. Ya mwisho mia ni makadirio ya mambo ya bajeti ya operations. Mimi niko katika kamati ya environment, na unakuta treasury wanakata pesa ya operations ya ile kugharamia marekebisho ya ndege kama ile helicopter iko katika KFS. Ni muhimu tuangalie treasury wawache kupunguza pesa za operations za maintenance katika
Ruweida.
Asante Bwana Spika kunipatia nafasi nami nitoe rambirambi zangu na mimi na familia yangu na watu wangu wa Lamu Mashariki, kwa familia ya General Ogolla na kwa familia ya undugu ya wanaanga, ikiwa General Ogolla yeye mwenyewe alikuwa rubani. Kwa familia yote ya Aviation Fraternity natoa rambirambi. Pia nichukue nafasi hii Bwana Spika nitoe rambirambi kwa wale wote waliofariki, KDF waliofariki kupitia njia wakiwa kwenye kazi kuchunga nchi yetu. Bwana Spika, Lamu Mashariki sisi tuna kitu kikipata KDF sisi inatuuma zaidi. Lamu Mashariki ndio eneo bunge peke yake walimu kupelekwa shule lazima wabebwe na KDF. Boni Forest yote lazima shule za kule zibebwe na KDF. Bwana Spika, nilibahatika nikawa na General Ogolla kwa ofisi yake tarehe 11 mwezi huu kabla ya mauti yake. Kwa hakika alikuwa na ari ya kuhakikisha nchi imepata amani. Bwana Spika, yeye mwenyewe, mimi sikushtuka nikiambiwa kwa nini yeye mwenyewe General ameenda kutembelea hizo shule, kwa sababu yale aloniambia pale, aliniambia yeye mwenyewe atakuja Lamu Mashariki ili atembelee sehemu za Boni na sehemu zingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awape familia subra na awasaidie pale kwenye pengo. Asante.
Osoro.
Thank you very much, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I also want to join my colleagues in condoling with the families of the departed.